Na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine Mheshimiwa Mchungaji Gwajima arejea upya dhidi ya ukosoaji na uongozi wa serikali ya awamu saba kwa swala la utekaji. Ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo niweze kukufahamisha nilichoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Narudia tena, funga milele, utekaji haukubaliki. Narudia tena, funga kanisa mpaka Yesu arudi, utekaji haukubaliki. Hatutakubali mtu atekwe, awe Muislamu awe Mkristo. Makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mimi nayaongoza, ni kiongozi wao, yalifungwa kwa sababu mimi nilitoa hotuba ya kupinga utekaji. Unaona sasa ilipofika. Unaona ilipofika sasa unaweza kujiuliza, mimi nilipinga utekaji, makanisa yakafungwa. Ina maana aliyefunga makanisa na utekaji wana uhusiano? Mimi ni swali lile, sijasema wana uhusiano, ni swali. Kwa sababu mimi nilikemea utekaji. Nikasema utekaji haufai. Makanisa 2006. 2006 makanisa yamefungwa. Mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote yamefungwa. Kwa nini? Nilikemea utekaji. Sasa ina maana kuna wachungaji, mchungaji kiongozi 1000, 2006 sasa hivi wako mitaani, hawezi kuongoza ibada. Kuna maaskofu wetu 32 hawezi kuongoza ibada. Kuna waumini milioni 3 na laki kadhaa hawezi kwenda kwenye ibada. Wanawaza nini hawa watu? Tumeamua sasa, basi wamefunga, tutumie njia ya kutafuta haki kwenye vyombo vya haki. Hatujapata mpaka leo. Mpaka nikiwa naongea leo, hakuna muumini wa makanisa yetu, kanisa halijafunguliwa mpaka leo. Kwa nini? Umekemea utekaji. Narudia tena, funga milele, utekaji haukubaliki. Narudia tena, funga kanisa mpaka Yesu arudi, utekaji haukubaliki. Hatutakubali mtu atekwe, awe Muislamu awe Mkristo.
Na mtazamaji wangu, maneno hayo mazito ambayo Mchungaji Gwajima ameweza kuyafunguka ni dalili tosha jinsi gani ambavyo yeye anaendelea kusimama na vijana Gen Z na Watanzania ambao wanazidi kushinikiza uongozi wa serikali ya awamu saba kufanya mabadiliko katika uongozi wao, jambo sawia linalozidi kuashiria maandamano mapya tarehe 9 Disemba mwaka 2025. Kwa njia moja ama nyingine, ikiwa kama Mchungaji Gwajima anaweza kutokeza hadharani na kuzungumzia swala hili hata baada ya jinsi ambavyo maandamano ya vijana Gen Z yaliyokuwa yameweza kufanyika kuanzia mapema tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 hadi mapema mwezi wa 11 hadi mapema tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hii inazidi kuashiria jinsi gani ambavyo hivi sasa idadi kubwa ya Tanzania wapo na hasira na uongozi huo wa serikali ya awamu ya saba ambayo ilikuwa ikihudumu pia serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, jambo ambalo linazidi kumsababisha Mheshimiwa Gwajima ama Mchungaji Gwajima kudai ya kwamba ataweza kuzungumza na kuzungumzia swala la utekaji. Mtazamaji wangu, hivi sasa kwa njia moja ama nyingine tunazidi kushuhudia jinsi ambavyo familia na jamaa wa karibu wanaozidi kuzungumzia swala la utekaji. Iliweza kubainika kwamba baada ya documentary iliyoweza kuachiwa na Larry Madowo, hivi sasa baadhi ya madaktari waliokuwa katika hospitali zilizoweza kuzungumziwa katika documentary hiyo yake Larry Madowo pamoja ama na ushirikiano na CNN wameweza kudai kwamba hivi sasa wafanyikazi wa daktari ya Mnyamala kutoka kuanzia mapema baada ya documentary kuachiwa wanazidi kutekwa. Mtazamaji wangu, hatua hii imeweza kumsababisha Mchungaji Gwajima kudai hadharani kwamba swala hilo ni swala ambalo halifurahishi na pia kwa njia moja au nyingine ataweza kulizungumzia bila uoga wote ule, na huenda kama uongozi wa serikali awamu ya saba utaweza kuamua kufunga makanisa ama kanisa anazozidi kuziongoza Mchungaji Gwajima moja kwa moja waweze kuzifunga, ila yupo tayari kuzungumza ukweli. Na mtazamaji wangu, Kuna kitu ambacho kinajirejelea kwa awamu hii kabla ya maandamano mapya. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo kipindi na wakati ambapo mchungaji Gwajima alikuwa akiomba uongozi wa serikali ya sita na viongozi wakuu wa CCM ya kwamba wasiweze kuelekea katika zoezi la uchaguzi iwapo watakuwa hawajaweza kutuliza hali tete iliyokuwa imeweza kuanza kushuhudiwa, ila hilo halikuweza kufanyika ama ombi hilo lake mchungaji Gwajima halikuweza kusikika. Hivyo basi tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo kulikuwa na maandamano. Mheshimiwa Gwajima anaamini kwamba kwa kiongozi kubaki mamlakani na kuongoza Jamhuri ya Tanzania ama uongozi wote ule, lazima wanaotaka kuongozwa waweze kumkubali, ila iwapo wanaotaka kuongozwa na kiongozi ambao hawajaweza kumkubali, siku zote uongozi ni wananchi na sio kiongozi binafsi. Hivyo basi kiongozi aliyoko madarakani kwa njia moja au nyingine lazima atakuwa na challenges ama na changamoto nyingi. Na mtazamaji wangu, amini usiamini, hayo yote yaliweza kujitokeza katika uongozi wa serikali ya awamu sita. Hivi sasa inazidi kujitokeza katika uongozi wa serikali ya awamu saba, jambo ambalo linazidi kumsababisha Gwajima moja kwa moja kudai ya kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka kwa uongozi wa serikali ya awamu saba kufanya mabadiliko ambayo hayataweza kufaa viongozi binafsi, bali mabadiliko hayataweza kufaa Jamhuri ya Tanzania. Hayo yote yataweza kusababisha faida kubwa katika uongozi mpya na hata Jamhuri ya Tanzania iweze kuimarika kiuchumi, tofauti kabisa na kile ambacho kinazidi kushuhudia hivi sasa katika uongozi wa serikali ya awamu sita, kudaiwa kwamba uchumi wa Tanzania umeweza kuzoroteka ghafla baada ya maandamano yaliyoweza kufanyika mapema tarehe 29, hatua inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo viongozi hawa walioko mamlakani kwa njia moja ama nyingine, kwa kipato walichonacho, wanazidi kujali manufaa yao binafsi na sio kujali wananchi wa Tanzania, jambo ambalo wengi hawajaweza kulifurahia na kukosoa uongozi huo. Ila ikumbukwe kwamba hata Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kutekwa kwake, hata Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi hao wote walionekana kusimama na vijana Gen Z, kwani waliweza kufahamu kile ambacho vijana Gen Z walikuwa wakinuia kukifanya kwa maandamano ni jambo ambalo lipo kikatiba na mbaya kabisa. Hivi sasa kwa mara nyingine, kile ambacho vijana Gen Z wananuia kukifanya, ijapokuwa iliweza kuwa ni kilio kwa familia na jamaa wa karibu walioweza kupoteza upendo wao katika maandamano hayo, kwa mara nyingine hivi sasa vijana Gen Z wanazidi kudai kwamba wataweza kujitokeza kwa ajili ya kuomba mabadiliko yafanyike katika uongozi wa serikali ya awamu saba. Pia wataweza kuandamana kwa ajili ya kuomba haki ziweze kupatikana kwa wapendwa wao, jamaa wao wote walioweza kuaga dunia kipindi na wakati ambapo walikuwa wakiandamana, jambo ambalo vijana hawa Gen Z wanadai kwamba na kuamini uongozi mzima wa serikali ya awamu saba. Pia maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu kupita kiasi, na ndipo ambapo wameweza kusababisha vifo vya idadi kubwa kwa vijana Gen Z. Mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na mchungaji Gwajima. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.